Kuna wakati fulani Mwanakwetu alikusimulia juu ya ndege anayeitwa Kimelanzoka ambaye ni maarufu sana hapa Malya Kwimba mkoani Mwanza. Huyu ni ndege jamii ya korongo ambaye huwa anakula nyoka na ndiyo maana Wasukuma wanamwita Kimelanzoka, yaani meza nyoka.
Holding hands with you at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance.
Wakati huo Mwanakwetu alisimulia ndege huyu ana tabia ya kuhama katika miti ya Malya na kuondoka zake kuelekea maeneo ambayo hayana mvua ili kujiepusha na madhara ya mvua kubwa za masika zinazoanza kunyesha Septemba ya kila mwaka, ambapo msimu huo unamalizika Machi ya mwaka unaofuata. Kwa hakika ndege hao walianza kuondoka mapema ya Agosti na hadi Septemba 2023 kundi kubwa lilikuwa safarini waendako ambapo Mwanakwetu hakufahamu kabisa. Cha kusikitisha, ondoka hiyo iliacha baadhi yao waliokuwa wakiatamia mayai na makinda machache. Mwanakwetu alipofuatilia viota vya ndege hao, kazi ya kuatamia iliendelea kwa kasi kubwa, huku wakiwa wakali na hata hawakumuogopa Mwanakwetu na nia yake ya kuwafuata katika viota vyao. Kazi hiyo iliwaibua Wasukuma kuhoji, huyu mkonongo anataka kula Kimelanzoka? Mwanakwetu anaamini kuwa Kimelanzoka anatambua kuwa hana uadui na binadamu, kwa kuwa binadamu hali nyama yake. Isitoshe, Kimelanzoka huwa anakula nyoka, hivyo anamsaidia mwanadamu kupambana na adui yake nyoka aliyemdanganya Eva hadi kula tunda la mti wa katikati katika bustani ya Edeni na kusababisha mwanadamu kuishi maisha magumu yenye mateso ya kula kwa jasho duniani.
Dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Adui yako adui yangu. Kwa hakika mwishoni mwa mwezi Agosti ilianza kunyesha, huku wakazi wa Malya wakaanza kupanda mahindi na mazao mengine isipokuwa mpunga tu, ambayo sasa wanavuna kidogo kidogo. Kwa kuwa mvua zilikuwa ndogo, wale Kimelanzoka waliolalia mayai waliweza kuyaangua vizuri na kubaki wachache katika viunga vya Malya. Hapo mandhari kando ya miti hiyo ilisikika milio ya ndege hao wakiruka, lakini kwa uchache mno. Mvua iliendelea na ratiba yake kama kawaida, na baadhi ya makinda ya ndege hao yaliangushwa na kufa na viota vyao kuharibika. Mungu bahati, wapo waliobaki hai na sasa wanaonekana kuruka ruka kutoka mti mmoja kwenda mwingine, hasa wale viota vyao vilivyobaki salama. Niliwaona wakizunguka katika eneo lenye majani huku wakinyata, kumbe walikuwa na mawindoni kuwinda nyoka au katika mashimo ya ardhini. Na baada ya dakika 5 walitoka na nyoka mmoja na kuruka naye. Hayo yanathibitishwa na kijana mmoja mdogo ambaye alikutwa katika viunga hivyo vya Malya akiwa machungani na mifugo ya familia yake. Kwanza alimkamata alafu akamponyoka. Kondoo wangu walipofika hapo wakawa wanashangaa, kumbe nyoka alikuwa yu hai, lakini alikuwa na jeraha mgongoni. Baadaye akamrudia na kuruka naye angani. Kijana huyu mchungaji akiwa na kundi la mifugo yake alimwambia Mwanakwetu. Mwanakwetu akawa anaendelea kuwafuatilia ndege hao waliobaki. Ibaini kuwa wapo waliotaga upya wakidhani eneo hilo ni salama. Mwanakwetu akawa anapita, mara akakutana na vitu vyeupe kila siku chini ya mti mmoja mkubwa. Mwanzoni alizani kuwa kuna watu wanakula mayai alafu wanatupa maganda yake hapo. Baada ya uchunguzi wa majuma kama mawili, alibaini kuwa mvua kubwa zinazonyesha hapa Malya zimesababisha mayai ya ndege yao kuangushwa kutoka katika matundu yao na kupasuka chini, huku hizo mvua zikiharibu hadi viota vyao. Mwanakwetu akajiuliza, kumbe hiyo ndiyo sababu ya ndege yao kuondoka mapema kabla ya Septemba ya kila mwaka kwenda katika maeneo mengine salama. Mwanakwetu akaona kuna haja ya waziri wa mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo awatembelee ndege hao na kutathmini uharibifu unaotokana na mvua kubwa, angalau tuwajengee viota. Mwanakwetu akasema kuwa hawa ndege walioanguliwa mayai wakati wenzao wameondoka hawafahamu chochote juu ya kuhama. Mama zao waliangua hapo hapo, wakajikuta wameangua hapo hapo, na mama zao walishindwa kuyakimbia mayai na makinda yao. Kweli mama ni mama.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Hapa Malya kwa desturi mvua zake zinanyesha kuanzia majira ya saa 9 alasiri hadi 12 jioni. Mvua hizo zinatoa nafasi kidogo ya jua kuwaka nyakati za asubuhi tu, na mvua hizo za jioni ndizo zinazoleta madhara kwa rafiki wa Mwanakwetu Kimelanzoka ambao muda huo ndani ya viota vyao. Mwanakwetu anajiuliza, je, Kimelanzoka hao waliobaki watabaki salama hadi Aprili 2024 ambapo wenzao waliondoka watakuwa wanarudi? Majibu yatapatikana Mungu akituweka salama.
Shemoni nimeka chini nafanya tathmini vizuri, tathmini kati ya jua na mvua, kipi ni hodari? Vigezo vitumikavyo, aisee si mchezo, utakubali kwa nini inaitwa mawazo sawa. Kwa hiyo kati ya mvua na jua tunaanza kipi? Jua. Shida za jua lakini wote si mnazijua. Kamuulize Hagwe kahawa jua kali na nyweka, sidhani kama cha kujibu atabaki anacheka. Ila kuna biashara fulani jua lina noma, vitu kama maji au soda kununua lazima. Joto lilo bongo kikosa kitambaa cha jasho, kikosa perfume bora mvua. Jua meyusho kwanza likizidi sana linaumiza hadi kichwa. Mchana nashindwa kula blaze hata chokucha, usiku nashindwa kulala kisa sina feni, nabadilisha shuka sababu ya majasho kitandani. Bongo nipeshi nguo nyeusi kipindi cha jua, miwani kofia vimeshindwa kunisaidia. Nikiingia kwenye ofisi zenye maya condition nashangaa na kasana hata kama namishe. Kati ya mvua na jua bora nini? Kati ya jua na mvua bora nini? Kati ya mvua na jua unapenda? Mbona mnachanganya, wengine mvua wengine jua. Kati ya mvua na jua bora nini? Kati ya jua na mvua bora nini? Kati ya mvua na jua unapenda? Mbona mnachanganya, wengine mvua wengine jua. Kati ya mvua na jua sijui nini ni bora. Mvua ikinyesha sana bongo kuna dorora, watu wanashinda fanya maswara ya kila siku, wanaomba bora isinyeshe mchana inyeshe usiku. Inaponyesha mchana kwa wingi na kwa balaa, labda muza miamvuli machinga talala njaa. Pedo pusha zitauzwa vipi kukinyesha mvua? Ila muza masweta tatesa watu watanua. Wakati mvua
Kwa hakika madhara ya mvua zinazonyesha ni makubwa sana, lakini kwa sehemu kubwa madhara hayo yanatazama katika maeneo ya mijini na hakuna anayesema chochote ya madhara hayo kwa viumbe hai wengine huko mashambani na vijijini. Jambo hilo ndilo lililomsukuma muungwana Mwanakwetu kukusimulia simulizi hii ya rafiki zake Kimelanzoka wa hapa Malya Kwimba mkoani Mwanza.
mvua itakuwa vipi? Na mvua ikinyesha mwezi mzima si mafuriko? Hapo tamini mvua ina raha na matabiko. Kati ya mvua na jua bora nini? Kati ya jua na mvua bora nini? Kati ya mvua na jua unapenda? Mbona mnachanganya, wengine mvua wengine jua. Kati ya mvua na jua bora nini? Kati ya jua na mvua bora nini? Kati ya mvua na jua unapenda? Mbona mnachanganya, wengine mvua wengine jua. Namaliza na verse kuhusu hili swali, jibu litakuja mwishoni mkionyesha ustaarabu, sababu mvua na jua vinaweza kwa sawa, wengine mvua wengine jua, basi ni sawa, sababu jua ndani ya bongo lina faida yake. Kama uamini waulize madobi faida yake, watakwambia bora jua mvua wataki. Wanamaanisha inaponyesha hakuna riziki. Tukirudi mikoani kila siku wanasali mvua inyeshe ili wapate mavuno mazuri, wakati bongo mwenye nyumba bondeni analia, wakiambiwa ameni wana
Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, adui yako adui yangu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
labda uze maji ya baridi kukaba biashara. Mvua ikinyesha inatesa sana wasichana wanapovaa matembezi huku miamvuli hawana. Kati ya mvua na jua bora nadhani umekiona. Kati ya mvua na jua bora nini? Kati ya jua na mvua bora nini? Kati ya mvua na jua unapenda? Mbona mnachanganya, wengine mvua wengine jua.